Nimerudi nyumbani nikakuta watoto wana kikohozi na mafua na mimi wakaniambukiza, lakini nikasema nifanye hii ya kutengeneza dawa mwenyewe nyumbani. Hii inawahusu wamama wote. Unaosha matunda yako, nanasi, machungwa mawili, na hii tangawizi, unavikatakata vyote bila kuvimenya. Hapo sasa umeona kama ilivyo, unavikatakata vyote na maganda yake vyote, mpaka tangawizi na maganda, machungwa na maganda, nanasi na maganda, unaweka na karafuu, alafu unaweka na binzari manjano kidogo, wanaita turmeric. Then unaichemsha, umeona, unaichemsha mpaka ikishachemka kabisa, imekuwa kama hivyo, unaweka tu nyingi. Mimi nimetengeneza nyingi kwa sababu sitaki tena kesho kuanza kurudia rudia tena kutengeneza. Yaani hii ni dawa kiboko. Kama wewe ni mama na una watoto wanakusumbua na mafua na kikohozi, hii ni kiboko. Kwa hiyo kama anaweza kunywa hivi hivi, kwa sababu ina utamu tamu kwa mbali, mimi wangu anakunywaga bila asali, usiweke sukari. Ina utamu kidogo wa mananasi. Kwa hiyo kama wanaweza kunywa hivi hivi, wape wanywe. Kama watashindwa, wawekee asali kidogo. Yaani nakwambia siku mbili tatu, mafua, kikohozi, vyote vimekata. Na hii ndio ilikuwa ya kwangu.